Asante mfalme wetu. Bwana, tunaamini kwamba siku ya leo ni siku ya baraka kwetu Bwana, siku ambayo uliitenga kwa ajili yetu, ya kwamba Bwana tukakuabudu. Bwana, ulifanya kazi siku sita, siku ya saba ukapumzika na ukaitenga Bwana kwamba tukakuabudu siku ya saba. Bwana wetu, nasi tumekuja, tumesogea Bwana chini ya miguu yako asubuhi ya leo. Baba, tuko tayari kukuabudu, tuko tayari Bwana kukuabudu mioyoni mwetu, tuko tayari Bwana kukuinua, tuko tayari Bwana kukutukuza Mfalme. Oh Yesu Kristo mwana wa Mungu, jipatie nafasi Bwana kwa moyo wa mtu asubuhi ya leo. Baba yetu, kazungumza na moyo wa mtu asubuhi ya leo. Yesu, tuko tayari, tuwanyenyekea Bwana chini ya miguu yako.
Ongezeka ndani ya maisha yetu Bwana,
Yesu, wewe ukaongezeke.
ongezeka Bwana ndani ya maisha yetu.
Haja ya moyo wangu, kilio cha moyo wangu, tamanio la moyo wangu ni kuone, ni kuone. Mwambie Bwana haja ya moyo wako asubuhi ya leo. Haja ya moyo wangu, kilio cha moyo wangu, kilio cha moyo wangu, tamanio la moyo wangu, tamanio la moyo wangu, nikuone, nikuone, nikuone Bwana, nikuone. Mwambie Bwana haja ya moyo wangu, Yesu,
Haja ya moyo wangu ijulikane na wewe Bwana.
naliita jina lako nami niwe salama.
Nami nitakuwa salama Bwana.
Naliita jina lako nami niwe salama. Naliita jina lako nami niwe salama. Naliita jina lako, naliita jina lako nami niwe salama. Mwinulie Bwana mikono, mwambie naliita jina lako Yesu, naliita jina lako, naliita jina lako nami
Unastahili kuabudiwa, unastahili kupewa sifa asubuhi ya leo. Kutana na haja ya mioyo yetu Mtakatifu. Kutana na sisi Mfalme wa amani.
Hakuna aliyekuita Bwana akakosa kuwa salama.
Asante Simba wa Yuda.
Nasi tunakuita asubuhi ya leo tuwe salama Bwana.
Tunahitaji mkono wako Mfalme wa amani, tunahitaji nguvu zako.
Kila mtu Bwana kwenye tamanio la moyo wake Bwana asubuhi ya leo awe salama.
Tuhudumie Baba yangu jinsi upendavyo Mfalme wa amani. Kutana na haja ya mioyo ya watu wako Mtakatifu. Tumekuja tunatamani ukatuhudumia Mtakatifu. Ni nani kama wewe Mfalme wa amani? Hakuna kama wewe. Thank you Jesus.
Salama. Uwepo wako Bwana. Sharawa
Hallelujah Bwana.
Wastahili kupewa sifa.
Tuhudumie Baba yetu, tuhudumie Bwana wa Mungu, hudumia hata na mioyo yetu Mfalme wa amani.
Tumuinue Bwana.
Asante Baba yangu.
Oh, Jesus,
Mfalme, hudumia
tunakubariki Bwana, tunakubariki.
Marafiki wengine wamekuwa sasa
Shukuru Bwana, shukuru Bwana.
lakini umetuweka salama. Haijawa rahisi siku ya leo Baba, tuko hapa Yesu kwa sababu umetuweka salama.
Shukuru Bwana
Walipoinua upanga juu yetu uliuvunja, walipoinua mishale Bwana ulivunja, ulivunja hata visu, ulivunja hata mikuki, ulitegua mitego yao Bwana, uliharibu madawa kwenye milango yetu Bwana, uliharibu madawa ya kukoroga Yesu, uliumba na nge Bwana, ukatuweka salama. It has never been our effort, glory. It has never been our wisdom, glory. It has never been the oh God.
Asante Mtakatifu. Asante Simba wa Yuda, unastahili kuabudiwa.
Inua tu mikono yako mshukuru Bwana.
Thank you Jesus.
Inua mikono yako mshukuru Bwana mpendwa.
Thank you glory. Asante Baba yangu.
Huu ni wakati special sana kwako.
Asante Baba yangu, kutana nami mfalme wa ajabu.
Mwinulie Bwana mkono wako.
Kutana nami mfalme wa amani, kutana na mahitaji ya moyo wangu.
Tengeneza hiyo microphone itoke vizuri. Mwinulie Bwana mikono yako.
Ninakuja Baba, nimekuja mfalme, ukanihudumia.
Mshukuru Bwana. Mwambie maneno mazuri. Mwambie vile amekulinda. Mwambie vile amekupigania. Mwambie vile amekuponya. Mwambie vile amelinda watoto. Mwambie vile amekuponya wakati ulikuwa ufe. Mwambie Bwana vile amekutoa kwa aibu. Mwambie Bwana vile amekuhifadhi. Oh God, we worship you Jesus.
Wewe ni chanzo cha maisha yangu Mtakatifu.
Thank you, thank you. Thank you Lord.
Tukuza Baba
Oh, Risakababoriano.
kama wewe
Mshukuru Bwana, kuna nguvu katika kushukuru.
Asante Simba wa Asante kwa uzima wako.
Oh, Risarababosaya.
Asante kwa uzima.
Oh, Sharababosikarimamasaya. Bwana tunakuinua. Bwana tunakuinua. Tunakushukuru Bwana. Tunakubariki. Tunasema ni wewe Bwana. Tumesema ni wewe. Umetuvusha miaka na miaka. Umetuvusha miezi na miezi. Umetuvusha usiku mwingi. Umetuvusha mchana mwingi Bwana. Tunakubariki Yesu. Tunakutukuza. We worship you Lord. Inua tu mikono yako mpendwa. Mungu tu akujalie kuelewa kinachoendelea. Usiangalie shida zako mpendwa, angalia Bwana vile amekuhifadhi hata uhai wako. Mwangalie Bwana vile amekupa neema hii.
Mshukuru Mungu. Tumshukuru Mungu hata kwa mvua. Tulisimama hapa Jumapili, tunamsihi Mungu. Hakika ametunyeshea bila kumlipa, bila kubagua. Hakuchagua wewe ni maskini, hakuchagua wewe ni nani, ametupa mvua. Tumshukuru Mungu kwa vinywa vyetu. Tunakubariki Bwana, tunasema asante, tunasema asante Yesu, tunasema asante. Ubarikiwe Yesu, tunakushukuru, tunakuinua, tunakuabudu. Tumpe Bwana makofi wakati tunamshukuru. Kama una neema ya kumshangilia Bwana, kama una neema ya kumshangilia Bwana, unastahili wewe Mungu. Oh Jesus, you are worthy Jehovah. Mwambie Bwana unastahili. Tumwinulie Bwana mikono tuseme anastahili. Malaika mbinguni wanasema anastahili. Wazee 24 wanasema unastahili. Wazee wane wanaanguka wanasema unastahili. Oh, unastahili Bwana. You are worthy. Unastahili Bwana. Unastahili. Unastahili. Tunavua vyeo vyetu, tunasema unastahili. Tunavua heshima zetu, tunasema unastahili. Tunavua miaka yetu, tunasema unastahili. Tunavua mafanikio yetu, tunasema unastahili. Tunasema unastahili Bwana.
Hallelujah.
Thank you. Thank you Jesus. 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 Ubarikiwe Bwana. Pewe sifa. Jesus. Tumpatie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu kidogo. Hebu kidogo. Inua tu mikono yetu, ngoja kwanza. Inua tu mkono wako juu. Katika huo uwepo kuna ngome za giza zinaanguka. Haziwezi kuhudhuria ibada ya Bwana. In the name of Jesus, every power of darkness be broken. Kila magonjwa mahali mlipo, chia watu wa Mungu. Wewe inua tu mkono wako, mtarajie Bwana. Kila vifungo vinayeyuka, kila mawazo mabaya yanakwenda chini. Chia nguvu za giza. Toka katikati yetu. Kila minyororo ambayo imetutesa katika uwepo wa Bwana, chia nguvu za giza. Kuna moto unapita. Oh God. Oh God. Kuna moto unapita. Unashughulikia tu kamba za adui. Oh! Oh! Yes. Inua tu mkono. Kuna operation ndani ya tumbo la mtu inafanyika. Yes. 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 Yes.
Gusa hiyo, gusa hiyo, gusa hiyo, gusa hiyo. In the name of Jesus. Roho wa Mungu anashughulika, anachinja ngome zingine. In the name of Jesus. Kuna ngome zinakatwa na Roho wa Mungu. In the name of Jesus. Kuna minyororo inaanguka. In the name of Jesus. Kuna vifungo vinaacha. In the name of Jesus. Kuna uvimbe unatoweka. In the name of Jesus. Kuna mateso yanaondoka. Yes. Mnaweza mkarudi. Mnaweza mkarudi tu. Mnazima hizo microphone please. Shukuru Mungu tena kwa sababu ya lile neno atasema na moyo wako. Mshukuru tu. Hata kama uko vibaya, wewe mshukuru Mungu. Mshukuru tu Mungu. Anastahili Bwana. Anastahili. Anastahili Bwana. Anastahili. Anastahili. Oh. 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 Ni wewe Bwana. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Oh God. Ubarikiwe Yesu. Oh Jesus. Ningependa tu inue mkono wako. Kuna mtu ako na ugonjwa kwa tumbo, na katika ulimwengu wa roho kabisa ninaona vile sehemu hiyo imekuwa, na hakika inatokwa tu damu, lakini wewe una uwezo wa kuijua. Tumsihi Mungu afanyie mtu operation katikati yetu. Msihi tu Mungu, mwambie ashukishe kisu chake, aishughulikie hiyo sehemu ya mtu. Ori kama shandara baborianda. Oh Jesus, tunakuamini Bwana, tunakuamini. Msihi Mungu, msihi Mungu akatie sehemu hiyo mbali. Oh rishandara babosaya, msihi Mungu mpendwa. Oh Jesus, oh God, tunasema ubarikiwe Bwana, tunasema ubarikiwe, tunasema ubarikiwe, tunasema ustahili siku zote. Oh God, tumpe Bwana makofi mazuri.
Oh Jesus. Oh, ubarikiwe Mungu. Ubarikiwe siku zote Bwana. Thank you. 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 Tunakushukuru Bwana. Anastahili Bwana kuinuliwa siku zote. Oh Jesus. Oh, ubarikiwe Yesu. Ubarikiwe Bwana. Mshukuru Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. We worship you. Taka tumpatie Yesu makofi mazuri. Kwa Bwana makofi mazuri. Tumpe Bwana makofi mazuri. Basi naomba ukae. Kae uweponi mwa Bwana. Jesus mighty name. Oh, we worship you. Tunakupa sifa Mungu wetu. Tunakubariki. Tunakuinua Bwana. Tunasema ubarikiwe kwa yote, hata kwa mabaya. Baba yetu, tunataka tuingie kwa neno la Mungu bila kufuata utaratibu labda ule tumezoea, na mengine yatafanyika baadaye kwa neema ya Mungu. Sema amen. Tumpe Yesu makofi. Ningependa tumusihi Mungu atupatie moyo wa shukurani. Sema amen. Moyo wa shukurani uwe ndani yako, uwe ndani yangu. Sema amen. Nataka niwafundishe kitu leo. Ukisikia ninakuombea hivyo, inatakikana tu shout amen. Nikisema Mungu akupe moyo na anipe moyo wa shukurani, unapokea kwa kusema amen. Mungu akupe moyo wa shukurani siku zote. Mungu akupe moyo wa kumtukuza siku zote. Mungu akupe moyo wa furaha siku zote. Je, unajua kumshukuru Mungu kwa kila jambo ni mapenzi ya Mungu? Halo? Hata wakati unachekelewa unamshukuru Mungu. Hata wakati wanakushusha unamshukuru Mungu. Hata wakati unaumwa unamshukuru Mungu. Tuwekee kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 13. Hilo ndilo litakuwa somo letu kwa ufupi. Alafu tutakuwa tunamshukuru Mungu. Tumezungumza mengi, tumelaumu, tumelalamika, tumeshutumu, lakini Bwana ametupa neema leo ya kumshukuru Bwana. Ni wangapi wana miaka 80 hapa ndani? Kunaye yeyote? Halo. Hebu simama kama uko na miaka 80 kwenda juu. Naweza kuwa 80. Tuko na Shanisa kwa leo eh? Sasa huyu ndio mzee sana hapa ndani. Ama tuko na 190?
Eh? Naona kidole kina point hivi sasa sijui. Mekage mama nirenga. Ere ngoma. Igerenga. 90. 80. Amen. Unaonaje mtu wa miaka 80 yako kanisani? Si ni kumshukuru Mungu? Sasa nakusihi tu uinue mkono wako nikuambie kitu. Hao wengine hao sisi tumebaki hawa. Tunataka tumsihi Bwana tuingishe kwenye hiyo neema. Hiyo unajua kuna upako na wale wanaoubeba. Mimi sina upako wa miaka 80 maana sina 80. Sasa ninasema hivi, Mungu atupe neema ya kuishi hiyo miaka na bado tunamtumikia Bwana. Sema amen. Mungu akupe neema ya kukanyaga miaka 80 bado ukimtumikia. Sema amina. Ninasema hivi, mbegu ya kifo cha mapema iondoke kwa nyumba yenu kwa jina la Yesu. Naomba mkae mama. Hii roho ya kutuchukua chukua ovyo ovyo yaondoke katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yakobo inasema mtu wa kwenu amepatikana na mabaya na aombe. Hiyo ni roho ambayo ina shukurani ndani. Ni wachache wanakuwa wagonjwa na wanaomba. Na kuwa mgonjwa sio lazima ugonjwa wa kawaida tu wa kutibiwa, lakini tuna magonjwa hata ya moyo yale yanatusumbua na maneno mazito. Tunashauriwa uombe. Ana moyo wa kuchangamka na aimbe zaburi. Je, mgonjwa anaweza kuwa na moyo wa kuchangamka? Je, mgonjwa ataelewekaje anaimba? Mungu akamwambia Isaya, ambia mwanamke aliyetasa aimbe. Isaya 54 kama sijakosea. We can read that. Mstari ule unasema kwamba ewe tasa imba. Is it the same scripture, Pastor Julius? Can you confirm? Isaiah 54 verse 1. Is it the same? Yes. Eh? Imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiye kuwa na utungu. Alafu sasa inakupa sababu. Mara nyingi tunataka tuimbe baada ya kutendewa, lakini tunaweza kuimba kabla hatujatendewa. Ndio maana ya lile fungu kwamba kama mtu ako na mabaya katikati yenu na aombe, kama ana moyo wa kuchangamka aimbe. Mungu akupe moyo wa kuchangamka kinyume na mazingira yanayokuzunguka. Sema amina. Mungu akufiche hata watu wasijue kwa sura yako kwamba unapitia magumu. Sema amen. Adui anafurahia anapotuanika na huzuni. Adui anafurahi wakati amekupiga, umekaa kama umejikunja. Lakini kuna nguvu katika furaha. Wafilipi 4 mstari wa 4. Usikubali kunyang'anywa furaha yako, maana furaha yako ndiyo nguvu yako. Moyo uliye na furaha utatangaza kwa uso wa mtu kwamba mtu ana furaha.
Moyo uliyehuzunika unajidhihirisha kwa nyuso za watu. Paulo anaandikia Wafilipi, na leo hii sisi ndio tunayasoma. Anasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Na hapo anaandika barua akiwa amefungwa kwa gereza la serikali ya Warumi, akingojewa kukatwa shingo anytime. Lakini aliye kwenye vifungo ndiye anafariji watu walio nje kwamba furahini, tena furahini siku zote. Huyo huyo aliye kwenye minyororo ndio anaambia watu wafurahi, kwa sababu aligundua siri. Na ndio maana nasema hivi, usikubali kunyang'anywa furaha. Wacha mambo mengine yafanyike, lakini shikilia furaha hivi. Mtumishi wa Mungu Ezra 8:10 anasema kwamba furaha ya Bwana ndiye nguvu zangu. The joy of the Lord is my strength. Wengine nguvu zao ziko kwenye magari, wengine nguvu zao ziko kwenye afya, lakini wewe hata kama wengine watataja vitu vyao hatuna ubaya, lakini furaha yako iwe nguvu zako. Ucheke siku ya msiba wako, ucheke siku na ugua, uimbe katikati ya mateso. Huyo Paulo aliposhikwa akawekwa gerezani, na Paulo na Sila hao wakati wametiwa gerezani kwa majeraha, wamepigwa, wameburutwa na ng'ombe, walikumbuka silaha moja. Ilipofika usiku wa manane, haleluya, wakaanza kumshukuru Mungu, wakaanza kumuimbia Bwana. Biblia inasema mahabusu wakawa wanawatazama kwa mshangao, lakini ghafla mbingu zikajibu. Pokea silaha ya furaha kwa maisha yako, pokea furaha kwa moyo wako, pokea furaha kwa nyumba yako, pokea furaha kwa ndoa yako, pokea furaha na watoto ulio nao, pokea furaha na hiyo hali yako ya umwili. Usifurahi kwa sababu nyama iko kwa friji. Usifurahi kwa sababu nyama iko kwa sufuria. Usifurahi kwa sababu ya nguo mpya. Usifurahi maana una hela nyingi. Na sisemi kwamba hizo vitu nataja ni vibaya, tunavihitaji. Lakini nasema hivi, furahini katika Bwana. Tena nasema furahini, sema amina. Moyo ambao uko na shukurani unakaa kama ni sumaku ya kuweza kuleta kibali na neema ya Mungu. Sijui kama unanielewa. Yaani moyo ulio na shukurani kama vile simaku inaweza ikaokota chuma katikati ya takataka. Unaelewa simaku wote? Kuna ile chuma iko na uwezo wa kuvuta nyingine. Spark naita hivyo, eh? Simaku. Magnet. Wakati uko na moyo wa shukurani, una uwezo katika ulimwengu wa roho kuvuta yale maneno yanayokuja na baraka, yanayokuja na shukurani za Mungu, yanayokuja na uzima, yanayokuja na kibali. Tuwekee Zaburi 109 mstari wake wa 17. Jumapili nikawa nasema habari za kinywa chako. Kumbuka ninakuelekeza katika ushindi wako. Utaishije kwa ushindi? Wengi wameibwa furaha yao.
Hata wako kwenye biashara lakini hawana furaha. Verse 17, sio verse 7 please. 17. Yeah. Tunangoja driver naye anakwenda vizuri. Nasema naye alipenda kulaani nako kukampata. Alipenda na kulaani kukampata. Sasa nataka nikuambie, wakati tumepoteza hata kufurahia, sasa ukipenda kuhuzunika kila mara, kitu gani kitakuwa kinakuandama? Nataka kanisa lielewe hapa. Yaani kile ambacho huyu alipenda kulaani, sasa Biblia inasema nako kulaani kukampata, hakupendezwa na kubariki, kukawa mbali naye. Yaani sasa nikuulize, ni nini hiki kilikuwa mbali na huyo mtu? Baraka. Kwa sababu John huyu hakupenda kubariki. Sasa kubariki nako kukahama, kukakalia kwa jirani. Sasa wapendwa, kama hatutakubali kukumbatia hata furaha ambazo Mungu anatupa, basi furaha itahama. Sasa unachukizwa hata na watu. Umewahi kuona hata mtu anakasirishwa na wewe eti unapenda kuchakachaka? Na hata ukitafuta seriousness yake wewe hauioni. Na wewe uhanchere kwa seka seka. Kama amekataa kufurahi, basi furaha itahama ikae mbali na yeye. Tusiwe na vinywa vya kupenda kulaumu, kulaani. Kila mara ni kulaani tu. Kila mara unakaa unatamka maneno mabaya. Biblia imesema na hayo yatatupata. Si useme Bwana tusaidie. Sasa uliza jirani, wewe unapenda nini? Unajua unaweza kuwa na mtu, yaani yeye kazi yake neno moja la pili ni kukulaani. Sasa vile mtoto wako amepata kazi, hata hutaki kusalimia watu. Sasa unajiuliza, shughuli kazi na kusalimiana hapa kwa barabara vimetokea wapi? Sasa haya maneno ndiyo yanatupata, lakini ni nani atatujulisha kwamba ndiyo tunakula? Kwa hivyo nikipenda kuwa na furaha kwa sababu ya utukufu wa Mungu, furaha itahamia kwangu, maana hizo ndizo nitavuta sasa kama ile simaku. Tumpe Yesu makofi mazuri. Penda kushukuru hata watu, shukurani zitakaa kwako. Penda kusema asante Yesu. Mimi nina tabia moja, tukitoka hapa kanisani, tunapokwenda nyumbani, tukifika tu tufungue mlango, hatukai kwanza, tunaitana kuja tushukuru. Tunaambia Mungu asante kwa kazi yako, asante kwa kanisa lako, asante hata kwa mshirika ambaye amekuja mgeni. Sasa tunaposhukuru, unaona washirika wanakuja wengi na hata hamjaenda kuwatafuta. Ni kwa sababu ya zile shukurani tunazipokea wakati Mungu amemleta leo mtu ndani. Tukimshukuru Mungu, Mungu ataleta mwingine. Sema amina. Shukurani huongezea kile kichache uko nacho kikawa kingi. Ni kanuni ya mbinguni. Is a principle. Tuige kwa Yesu. Yesu akiwa na watu wanaume 5,000, wanawake hawakutajwa, maana yake mnajua ni wengi tu kuliko hao. Sasa Mungu Yesu akitaja wanaume inakuonyesha. Hata leo tungesimama hapa tuseme wanaume wasimame, utaona wanawake wanatupiga 3 kwa bila. Sasa kama wanaume siku hiyo walikuwa 5,000, wewe unafikiria hiyo mkutano mata ilikuwa na watu kama elfu ngapi? 20. Si mara nyingi mnatupita kama sio mara tatu mara 4. Yesu ako na samaki Wangapi? Hata hilo hamjui. Na mikate alifanya nini? Akainua akasema, akamshukuru Mungu, kisha akaibariki, akaambia haya gawa kwa watu. Wacha nikupe siri. Unajua kwa nini vitu vyako vimeonekana havitoshi? Yeah. Hello. Simuongee na jirani. Kwa nini vitu vyako vinakaa ni vichache kila siku, havikutoshi, havikumalizi shida? Kwa sababu unapewa hata na mtoto 500. Wakati mnamalizana na yeye ukienda ni kwa moyo unasema sasa hino. Sasa 500, 500 anaona mimi nalingana na 500. Yaani wapendwa, Mungu saa zingine, juzi nikawa nahubiria vijana kwenye kongamano lingine, wakasema kwa sauti moja, "Pastor, umetupata." Yaani wakakubaliana tumepatikana. Sasa wakati tulikuwa tunaimba tuimbe tumepona, msichana mwingine akaniambia, "Pastor, tuseme hivi, tuimbe tumepatikana, alafu tutapona." Yaani nikasema huyu binti ana mafunuo. Na hata sasa kuna maneno, neno likisema tunapatikana. Unakula kama mshahara 4,000 unagombana mpaka nyumbani. Sasa vile vitu tuko navyo, ndio maana tuko na vitu lakini tunakaa kama hatuna kitu. Kuna watu hata wako na kazi lakini wanalaumu kuliko wale hawana. Yaani wakiongea utafikiria wao hata hawajawahi kumbukwa na Mungu. Wapendwa, ni ombi langu kwamba Mungu akujengee moyo wa shukurani. Sema amen. Tumpe Yesu makofi wapendwa. Unajua kwa nini umekaa na mzee miaka 20 haujaona anakufaa? Wewe siku zote unaona tu manyonge na madhaifu. Siku zote. Lakini hakuna siku umeshukuru hata kasehemu. Anza kubadilisha maombi yako, uone kitu Mungu atafanya. Si usema amina? Wangapi wanasema amina? Wangapi wanasema amina? Nataka nikuambie siri mpendwa, jifunze kuachilia shukurani hata kwa yule anayekusumbua, alafu uone kitu Mungu anafanya. Shukuru hata kama ni mengo tunakula. Unajua kuna watu hawaombangi wakati wanakula mengo. Hata ukimwambia yani hapo umekula, anakuuliza ni nini? Si ungengoja tushukuru Mungu. Tushukuru Mungu hata mengo tu. Yaani watu wameweka viwango vyao wenyewe wenyewe. Hata sasa tukisema watu washukuru Mungu kwa sababu ya mwaka, hawaoni kitu. Hawaoni. Hawaoni hata uhai ulio nao. Hata umeenda matanga ngapi mwaka huu, na wewe umebaki ukienda hawaja kukujia. Alafu hiyo hauoni. Wengine umekasirika nguo ni ile ile. Mimi wao nawaambia hivi, nguo isikufanye ukuwe na furaha rafiki yangu. Na kwa sababu tumeshikamana sana na vitu, ndio maana vikiharibika tunakwazika. Hata kama ni 30,000 zimepotea, si hata ukae chini ujiulize, kama wezi wangekuja wanipige risasi waniue, alafu wapepe pesa, ingekuwaje? Maana watu wamefanyiwa hayo ukiyawaona. Unasikia no? Sasa ukishika kadhaa ni kama kameanguka mahali popote, na kuna mtu alikaokota akasema Mungu naye halali haachi watu wake. Sasa shukurani ziko the other side, na huku na wewe ushukuru Mungu, mwambie Mungu asante, hata huyu ameokota na yeye, wacha na yeye leo akule, na mimi naye unikumbuke. Unakuta mambo yanakwenda vizuri. Sema amina. Sifiwe Mwokozi.
Nataka tusome kitabu kimoja hapa. Wathesalonike wa kwanza 5:18. Tuseme mambo ya shukurani, alafu nitakuwa nasema shukurani inafanya nini na nini, alafu tutakuwa tunamuomba Mungu atupe shukurani. Hata kama unaumwa, unamshukuru Mungu na kushukuru maana sijakufa. I don't know what is the problem. Kuna kashida mahali. But don't mind. Amen. Hebu simama ukuje hapa Lucy. Kuja. Kuja hapa. Haya, kuja. Inua mikono juu. Inua mikono juu. Father, in the name of Jesus. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa sababu ya binti huyu. Ninakushukuru kumleta katikati yetu. Ninakushukuru kwa mkono wako wa baraka. Ninakushukuru kwa huruma ulizo nazo kwetu. Ninakushukuru maana unampenda. Ninakushukuru maana unamuwazia mawazo mema. Ninakushukuru kwa kazi yako ya msalaba ambayo Bwana, hii ni moja ya sababu kwamba uteseke tuweze kupona, na kwa kupigwa kwako tumepona. Ninakushukuru maana umetupa mamlaka. Ninakushukuru umenipatia jina la Yesu ambalo katika hilo nina mamlaka na uwezo. Na sasa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, nashika mateka enyi mapepo mlimo ndani humo, toka nguvu za giza, toka nimwache, shia maisha, toka kwa jina la Yesu.
Mpatie Yesu makofi mazuri. Tunashukuru Mungu kwa yote. Don't fight with bitterness. Usipigane vita na hasira. Usipigane vita na chuki. Pigana vita na upendo. Penda wote. Penda wote. Penda kila mtu. Penda yeyote. Shukuru Mungu kwa chochote. Hata kwa mateso shukuru Mungu. Hata kwa vita shukuru Mungu. Hata kwa gereza shukuru Mungu. Hata kwa wodi shukuru Mungu. Hata kwa chumba cha upasuaji shukuru Mungu. Hata wakati wanasema unaenda shukuru Mungu. Hata wakati wanasema hautafaulu shukuru Mungu. Kinywa chako kishukuru Mungu. Kinywa chako kijae shukurani. Moyo wako ushukuru Mungu. Moyo wako useme Bwana asante. Moyo wako mwimbie Bwana. Mulie na wimbo mpya, mwimbie Bwana. Hata kama hujui kuimba, wewe weka maneno yako ukamwambie kile unasema, in the name of Jesus. Ndio maana ya furaha. Hata kama marafiki wamegeuka, wamekuwa kinyume na wewe, mshukuru Mungu. Piga magoti mahali umwambie Bwana asante kunipa fulani kwa maisha yangu. Mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Oh God, unapojenga moyo wa shukurani utainuka kushinda kulaumu, kushinda kunungunika. Jenga moyo wa shukurani, unainuka zaidi ya kunungunika na kulaumu watu na kushutumu watu. Sasa huwa ni kama ulikuwa hapa hivi ukinungunika. Unapokuwa na moyo wa shukurani, moyo ule unakuinua, unakuleta hapa juu, unaacha manunguniko hapo chini, unaacha kulaumu watu hapo chini, unaacha shutuma hapa chini, unainuka unakuja juu kwenye level ya shukurani. Ninasema hivi, moyo wa shukurani, moyo wa furaha, moyo wa kumtukuza Mungu, moyo wa kusema asante. Hata kama hujapata kile ulitaka, unasema asante. Haleluya. Moyo wangu Mungu ubaki na shukurani. Oh God. Unaposema asante ni kama vile unapanua Yesu, unapunguza shida. Sijui kama mnanielewa. Yaani ukisema tu asante, sasa hivi John anarusha maandishi pale yanaonekana makubwa kuliko kwa Biblia. Maana Biblia ina maandishi madogo, lakini yanapotupa kwenye mtandao pale yanakaa makubwa. Unaposhukuru Mungu unamfanya aonekane mkubwa na shida zako zionekane ndogo. Ninasema hivi, usiinue shida zako, muinue Bwana. Yaani unashukuru, wakati unashukuru ugonjwa unaendelea kuaibika. Yaani umewahi kuona mumeenda na mtu mahali halafu yeye ametambulikana, anapokelewa na wewe umeachwa. Sasa wakati umeasimu magonjwa, unashukuru Mungu, magonjwa yanaaibika, yanaona hayana mtu wa kuyapokea, yanajipanga kuondoka kwa sababu hayajapokelewa. Ninasema hivi, usipokee matusi yako kwa sababu unayafanya yanakuwa makubwa, lakini wakikusema wewe unainua Mungu, matusi yanakosa nguvu, matusi yanatobokewa na magurudumu, hayataondoka. Sasa hii ukitaka ile gari isiende nyumbani, chukua tu msumari, toboa miguu yote. Atawaka, itawaka, lakini haiendi. Sasa wakati hatuna shukurani, tunakaa kama gari iko na magurudumu.
Yote. Lakini tukimshukuru Mungu, ile shida ilikuwepo ndio hiyo miguu yake inakuwa kama imetobolewa. Sasa inashindwa kile itafanya, inabakia chini, wewe unaendelea kuinuliwa. Mungu akupe roho ya shukurani. Shukurani ni kama kifunguo kinachofungulia mtu kwenda kwa baraka zingine. Shukurani. Wapendwa, sijui kama umewahi kutendea mtu kitu kidogo alafu akashukuru sana mpaka ukabaki unajiuliza, fulani nilimpatia tu kitambaa ya mtumba, lakini ameshukuru hata nisikia akitoa ushuhuda mahali. Acha nione hata afadhali nimnunulie nguo ya duka. Sasa ile mtumba tu ndio ameshukuru hivyo. Unaona? Sasa shukurani inafungua mlango wa kukupeleka kwenye level nyingine ya baraka zingine tena kubwa. Sijui kama unanielewa. Miaka ya nyuma nakumbusha tu sahi na roho wa Mungu. Watu walikuwa wananiuliza kwa nini natunza pikipiki yangu. Nikawaambia ninashukuru Mungu kwa sababu amenipa pikipiki. Sasa akiona naitumia vibaya asikasirike. Mungu alipofurahia akanipa gari. Na gari, tuseme tu kweli wapendwa, mnakumbuka tulinunua gari ya second hand. Lakini saa hii ukiona gari yetu hiyo inakaa ya aibu kweli. Unajua hiyo gari tangu itengenezwe, wale mnaelewa gari, the year of manufacture ni mwaka 2005. Ina maana mwaka huu inagonga miaka 20 tangu itoke kwa kiwanda. 20 years. Lakini nani anaweza kujua ni gari ya 20 years? Umewahi kuambiwa imelala kwa barabara? Umewahi kuambiwa imebaki garage? Umewahi kuambiwa spare imetafutwa imekosa? Aliye na hiyo gari ana moyo wa shukurani. Anashukuru Mungu. Ninajua kuna magari yamekuja mazuri, makubwa. Hata kuna siku nilienda kunywa mafuta Kehancha, kijana moja tu ni mtumishi kijana akaniambia, askofu, sasa kiwango chako natakikana kuwe na Prado na nini. Nikamwambia, mwanangu, umesema vizuri, lakini hata mimi mahali niko ninashangaa Mungu kwamba niko na gari. Yani haleluya. Yani mtu anajifanya anakuhurumia, lakini na wewe umwambie ninashukuru Mungu, anakuhurumia, hii nusu itatosha. Unamwambia ninashukuru Mungu, watoto wangu leo watakula nyama, walikuwa wameimisi. Yani usitolewe mahali huko kwa sababu ya vipimo vya watu. Na hiyo haimaanishi Mungu hawezi kunipa V8. Atanipa. Lakini kwanza alichonipa, je, nina shukurani nacho? Penina. Ero yugushukuru noko baba. Hata nanyoro natamosi eno ya henta hani muno na bana ngo zamba bale. Ambia Mungu ninakushukuru. Hii tamosi ilichomeka hapa lakini chupa ndani iko vizuri. Iko vizuri. Yaani hata shetani afanye nini, akiharibu upande huu, unakuja huu mwingine, unaambia Mungu ninakushukuru, kalichoma hapa lakini hapa inafanya. Usimalizwe. Noah, umenunua kandama size hii, mtu anakuuliza katatoka hapa lini kalete maziwa, unamshukuru, unaambia Mungu, mimi afadhali ninaandama ninangoja ikuwe izae. Kuna mtu hata hana ng'ombe, hata hajui itakuja. Sasa nataka ubadilishe kila kitu chako kikuwe na shukurani mahali, alafu muanze kuona vile Mungu wenu atakavyoenda na wewe.
Haleluya. Mimi nasikia kubarikiwa kwa moyo wangu, na niseme tena nikimaliza kwamba mambo ya kucomplain, kulalamika yanafanya zile baraka za Mungu, ule uwepo wa Mungu unajikunja, unarudi nyuma. Lakini shukurani zinaufungulia. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamewahi kuwa na nguo mpya alafu walikuwa wameipenda haki alafu wameweka pasi vizuri na wameisha. Unajua ukienda ugeni unaanza kuenda leo hata kama ni kesho, maana unaweka nguo ile utavaa, hatunasema ivuliwe. Alafu sasa ndio huyo hapo kuna pasi unataka uiweke, alafu tayari unajua vile utakaa. Alafu ukiinua tu hivi ukalishe, unaondoka nayo. Mama amesema Kiswahili cha huko kwa Mama Suluhu, unaondoka nayo. Sasa baraka za Bwana ukikosa shukurani unakuwa kama pasi ya moto. Ukionekana tu hapo hivi unaondoka, yani zinakuondokea. Unajua tunaweza kuwa na ndugu yako ambaka anakujua hauna shukurani. Hatukienda kuomba kitu, wakati anaenda hata kwa koti kuchukua pesa akuletee, anasema boke naye unajua hata nimpe ngapi, hananga shukurani. So we fanya hivi kwa sababu hananga shukurani, we mpa hata 200. Kwa sababu hata nimpe 2000 bado hana shukurani. Sasa kwa nini uimprove kwa mtu ambaye hana shukurani? Baba, hata ukiona watoto wako wadogo unampa huyu mguu wa kuku, huyu mbawa, sijui huyu kichwa, mwingine anakula alafu anarudisha kichwa. Sisi tulikuwa tunakula upande moja hivi, tunakula na huku nyuma, tunabakisha hii ya juu, tunaletea mama, tunamwambia mama tumeshiba, alafu tunatoa nguo tunamuonyesha tumbo. Si ni kweli? Wangapi walifanya hiyo maneno? Alafu unamwambia mama nitunzie hii tena jioni tukutane. Sasa mama anaanza kujua nimeanza kuwa na mdosi ambaye anatunza resources. Amen. Sasa na Mungu anakaa na sisi kama watoto. Na anaweza kuruhusu tupitie mambo magumu, alafu aone vile unanungunika. Lakini ukishukuru unafurahia. Mtu anasema ho Nyahure unakaa una shida, unamwambia namshukuru Mungu amelinda watoto wangu. Hata mimi namshukuru Mungu hata kama hawajapata kazi wapendwa, namshukuru Mungu. Nina watoto wangu, ninamshukuru Mungu watoto wangu hata wako kwa nyumba ya Mungu. Hata kama ni mbaya mbaya lakini wako kwa nyumba. Yaani nina sababu nyingi za kushukuru Mungu. Unategera? Sio kwamba atashukuru Mungu kwa sababu nimefungua kazi kubwa, hapana. Mahali niko nazianzia hapo. Alafu sasa Mungu anasema okay, let me give you something. Wacha uingie kwa level nyingine ya kuendelea kunishukuru. Kuendelea kunishukuru. Hata ukiwa na rafiki yako ukimnunulia chai tu anashukuru, unatamani tu mkae na yeye, maana yeye hakuvunjangi hata moyo. Lakini ukimnunulia alafu aende kusema eti Mwita ananiambia tuende kwa hoteli tupate kitu, anaenda kunipa strong tea, yani ananiona nini? Mpaka unasema okay, hakuna haja ya kumuita hata nimechinja kuku. Ama nyinyi unapendanga mtu ambaye hana shukurani? Sasa unataka upendwe wakati wewe mwenyewe hauna shukurani? Hebu ombea hiyo mdomo yako, iwekee mkono upako huko hapa. Ambie mdomo, wewe mbona unaniangusha kila siku? Yaani Mungu amekuponya, amekufanyia maneno. Wapendo, hata Mungu amekufanya unatamanika. Yeah. Zeriso. Make yo tata munu pupa enege tenke mura. Apaga kabanga nuwe sasa ko para kale hege tenke. Uwe. Uo tatiga. Wewe shukuru Mungu mahali huko. Hata kama naumu hapa chini, hapa juu ninasema Yesu ubarikiwe. Sini huko chini panaumwa, kwani naumwa hata mdomo. Ayubu akajua siri ya kushukuru. Yalipompata Mama anasema tukana hata Mungu ufe. Ayubu akamwambia, umeanza story ya kuongea kama wanawake hawana akili. Wewe unataka tumshukuru Mungu tu kwa mazuri na mabaya je? Na mimi nakuuliza sasa, Kegonga tuwe tunashukuru Mungu kwa kitu kizuri peke yake, lakini hizi zingine ni kulaumu. Ndio maana tukiombea mtu safari tunasikia anasema tutakapofika tutakushukuru. Sasa kwani hata ukisipofika ni nini mbaya? Lazima uhike. Wewe ambia Mungu nakushukuru, ninaenda safari, naendea hicho kitu, mimi nasema unilinde nikienda. Sasa kile kinakuwa, usisumbuke. Mungu ukinipa hii kitu nitakushukuru. Ukinipa nitajua Mungu wewe ni Mungu. Paulo akaandikia watu akawaambia, hata kama hamumwamini Mungu anabaki kuaminiwa. Wewe uelewe hiyo. Hata mimi asipotenda bado atabakia Mungu. Sasa nisipoteze muda kumwekea vikwazo. Ninasema hivi, nitamshukuru Mungu asubuhi, mchana, jioni, usiku, usiku wa manane. Bora tu nigeuke hivi nisikie ninapumua, ninamwambia Daddy, thank you. Naomba usimame. Naomba usimame. Inua tu mkono wako. Ambia Mungu, nifundishe moyo wangu kukushukuru kwa kila jambo. Mwambie tu Mungu, hata kama hauelewi ni nini kinaendelea. Yaani hilo ni ombi sasa tunafanya. Ambia Mungu, Mungu nifundishe kukushukuru kwa kila jambo, hata kama sijaelewa ni nini kinaendelea. Inua tu mkono wako mpendwa. Hata wakati uko gizani kabisa huelewi, wewe tu mshukuru Mungu. Ambia Mungu asante hata kwa mazingira yako hayuko nayo. Mungu asante mfalme. Asante hata kwa huduma hii niliyo nayo Bwana. Asante kwa watumishi wako ambao umewaweka mbele yangu. Asante kwa ajili ya yule mzee, asante kwa ajili ya yule mama. Asante kwa kila mtoto tulio naye. Asante kwa familia zetu, asante kwa biashara zetu, asante kwa kazi ya mikono yetu. Asante kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Asante kwa ajili ya biashara wanazofanya na mashamba. Asante kwa ajili ya mji wa Kegonga. Asante kwa ajili ya soko. Asante Bwana kwa ajili ya mashamba tulionayo. Asante hata kwa ajili ya mifugo Bwana. Asante kwa watoto wetu. Tunakushukuru Mungu. Baba, tuumbie moyo wa kukushukuru hata wakati tunaumwa, hata wakati tumefilisika, hata wakati hatuna pesa. Baba, pokea sifa, pokea shukurani, pokea heshima, pokea hekima, pokea uwezo ni wako na mamlaka siku zote milele na milele. Amina. Tumpe Yesu makofi mazuri. Kama kuna upako nitakuombea kwa maisha yako. Acha uwe na moyo wa shukurani. Mwisho, ambia Mungu ajaze kinywa chako na shukurani, aondoe malalamiko. Inua mkono juu. Mwambie Mungu, kinywa changu kiko hapa. Wakati tulikuwa tunaomba, wakati nimeingia hapa, nilikuwa ninafungua kinywa changu nashindwa kuongea. Ninamwona Bwana ameachilia mifereji ya maji masafi. Inua tu kinywa chako. Oh God, gusa vinywa vyetu kwa kaa la moto, ukaondoe uovu, ukateketeze mashutumu na lawama. Oh God, kisha kinywa chetu Bwana kijaze shukurani, kijaze wimbo mpya. Haleluya, haleluya. Nipate mtu anasema haleluya. Yaani inua tu kinywa chako mwambie Bwana haleluya, haleluya.
Hata kama unaumwa wewe sema tu haleluya. Hata kama unateseka sema haleluya. Mwambie Bwana haleluya. Nipe wimbo mpya Bwana kama Miriamu. Nipe wimbo wa kukushukuru Bwana. Nipe kinywa cha shukrani. Chukua dakika moja mwambie Bwana asante. Mshukuru Mungu kwa matendo makubwa. Mshukuru Mungu kwa sababu anastahili. Mshukuru Mungu kwa yote. Thank you Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Ninataka nikuombe. Tunataka tumpigie Bwana shangwe lakini iliyo na mpango. Yaani tumshangilie Bwana. Alafu tutampigia makofi. Yaani tumpambe. Yaani kabla hata hatujatoa sadaka zetu tumpe sadaka kwanza za vigeregere. Yaani tumchagulie vizuri. Wale wazee mnajua kupiga mrusi vizuri. Wale watu mnajua kuliliata vizuri. Yaani kila mtu afanye kile anasikia anafanya vizuri na akifanye kwa Bwana. Hata Paulo na Sila walikubaliana gerezani, wakaimba kwa uzuri, wakashukuru kwa uzuri. Milango ya gereza ikasema haitaweza, haitawezana na shukrani za watumishi, ikaachilia kwa jina la Yesu. Ninakualika katika ulimwengu wa roho, uingie katika shukrani, uingie katika shukrani kwa kinywa chako, uingie katika shukrani kwa kupiga kelele, uingie kwenye shukrani kwa kumshabikia Bwana. Tumpe Bwana shangwe, tumshangilie Bwana. Haleluya! Oh, ya, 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 ya. Haleluya! Hey! Hey! Unastahili Bwana, wewe wastahili. Yes, tunakupa sifa. Tumpatie Bwana makofi mazuri, tumpe makofi ya juu wapendwa. Inapendeza, inapendeza. Ongeza vigelegele, ongeza kelele. Haya, ya, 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 ya. Amen. Amen. Mimi nasikia moyoni Bwana amenitendea. Amen. Ninasikia moyo wangu unaburudika. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Hebu tumfanyie Mungu mkono hivi. Nasikia tu anointing ya Mungu. Yaani Baba yetu unatupenda. Oh God, I thank you Jesus. Ninakushukuru Mungu. Ninakushukuru Mtakatifu. Pokea sifa zangu Bwana. Pokea heshima yangu Yesu. Tumpe Yesu makofi mazuri. Nikuambie kitu. Unaona hiyo kelele umepiga? Unaona hiyo makofi umepiga? Umeona chochote ulichokifanya? Bwana ananishuhudia kwa moyo. Ako na akaunti ya mtu ya kila mtu. Anaweka hapo ndani. Hey! Unikumbuke Bwana. Oh, rishandara babosika. Tunakupa sifa. Mshukuru tu Mungu hata dakika nyingine. Mshukuru kwa maneno tena hayataisha. Mshukuru tu, ongezea akaunti yako ya maneno mazuri. Mshukuru Bwana. Bwana ninakushukuru kwa Kwa huduma ulionipa Bwana, nakushukuru kwa watumishi wako, nakushukuru kwa ajili ya waimbaji, nakushukuru kwa wacheza vyombo Bwana, ninakushukuru kwa watoto, ninakushukuru kwa wazazi wetu, ninakushukuru kwa wanasifa, ninakushukuru kwa kila mmoja. Oh God, I want to thank you Jesus. Ubarikiwe na upewe sifa. Tumpe Yesu makofi mara moja. Ayayayayayayaya. Haya, tunamchezea Bwana hata kama hatuimbi. Haya. Yes. Hey. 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 Anastahili. Malaika mbinguni wanainama, wanainuka, wakisema unastahili. Wazee 24 wanainama, wanainuka, wanasema unastahili. Wazee wane wenye miaka wanainama, wanashukuru, wakisema unastahili, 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 unastahili. Umetuponya, umetuponya, umetulinda, umetulinda. Unastahili, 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 unastahili. Tunainama, tunainuka, tunainama, tunainuka, tunainama, tunainuka, tunainama, tunainuka, tunasema unastahili, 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 unastahili. Hallelujah! Amen. Amen. Kidogo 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 kidogo, namsikiliza mama yangu.
Amore nokwagongwe bukong'u otora mwikare no mutebige nokuna muhanji amare wanyora tingucha kanisa he umwe no okarenga kana wekumi na gumwe nanyora matatizo abairege mbanyitaini pakandusia omutukuru bale basirika omutukuru no wanyora hanchere nora nenda ibo nibaraga mugunda ranyagira mahindi hata nagenda kulimbuli muhera yakumbugira unibona hata ke sasa igo nikaeke nantari omuntu omusani aya abairege banyitire omutukuru nakanyora nomwibene mo nyakwabo unibona temanya munanda amenye gutinaringa ngacha nkarora.
No rahwene oma pole pole tatusabiru mukungono. In the name of Jesus. Baba, tunakushukuru. Geuza maneno ya mama yetu yawe ya kukushukuru. Bariki moyo wake, kumbuka maisha yake, vile atakavyoishi, vile atakavyozeeka. Umempa miaka mingi, ameyaona mengi, lakini kwa niaba yake nasema asante. Asante kwa yote ambayo yametokea. Baba yangu, mubariki, umkumbuke katika ufalme wako. Atagacha kuheta tata. In the name of Jesus.
Ng'anira mbatebirie nekegene, tingimanyiri buya nekegene he. Bono ndanye bono bagimanye na abana baito abana baoma abamura, mbabagimanyire. Simwene tingimanyire. Simura omoito nantebiri iga, mura esabu gukuru hayo mugonywa na oboene. Omoito nantebiri iga tata namotebiri iga naiboire omwaka 45. Bono gukuru hayo omoragotera hayo moigwe.
45 eyo 80 kamili, si ndio? Ama si yako sawa, tumpatie Yesu makofi mazuri. Haya, haya. Mahali ambapo kuna Roho wa Mungu hakuna mchanganyiko, hakuna machafuko. Haleluya. Amen. Amen. Ukae uweponi mwa Bwana na Mungu wa mbinguni akubariki. Sema amina. Hey! Yaani leo tuliassume hatunanga shida, si ni kweli? Sasa kila siku ni kuimbia shida hapa mpaka zinakaa kichwa ngumu. Leo zimejikunja. Tumemuinua Bwana. Sema amen. Basi nimalizie hapo niseme Mungu awabariki sana. Nibadilishe program na Mungu atatutenda mema. Sema amen. Watoto wetu wa Sunday school waandae tutoe sadaka zao haraka. Nataka tukimbie na program. Nilikuwa natamani kwamba ikifika saa 6 ginusu. Saa ngapi? Saa 6 ginusu kila mtu. Wangapi wanasema hiyo inawezekana pastor? Sasa na wewe utuharakishie. Ukisikia tunakuita kuja hapa unafanya haraka. Si ndio? Noah, changamuka tata. Na inakaa unaendelea kuwa mrefu ama namna gani? Si unaona ama mimi ndio sioni vizuri? Anakula vizuri? Ya, saidieni watoto sadaka, walete sadaka zao. Yes. Juzi niliongea na mtoto mjukuu wa hapa kanisani, wameenda na goko yake mbali, lakini anasikia goko ananipigia simu. Anamwambia, "Goko, huyu ni pastor mnaongea na yeye? Hebu nipatie." Si unasikia hiyo maneno? Yes. Alafu leo niwagombanisha kidogo. Mbona hamjanipigia simu mkinisalimia kanisa? Tuko pamoja. Uliza mwenzako, Pastor Rabuli iga. Mbona siku hizi hujampigia simu musalimie? Hello. Tuko sawa? Hello. Mebarikiwa? Kabisa. Nani amebarikiwa? Kabisa? Haya. Hii. Hii. Bas, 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 bas. Tunataka tushukuru Mungu kwa watoto wetu. By the way, niwaambie kitu kimoja. Mkitaka kujua kanisa limebarikiwa, ona hao watu. Sema amen. Patie Yesu makofi kwa ajili ya watoto wetu. Basi nyoosha mkono.